Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh, of course kwenye ICU ataendelea kuwepo.
Kwa ICU ataendelea kuwepo.
Ataendelea kuwepo. Labda anatengeneza backup ya kwamba ikitokea labda kwenye ICU akatemwa, labda ana sehemu ya kudondokea. Lakini hawezi kutemwa kwa sababu tuko wote as a team.
Mkataba.
Mkataba huu hapa ni wa mwaka mmoja na kiasi cha pesa kilicholipwa siwezi kukidisclose kwa sababu ni mkataba upo, lakini kinatosha kualika tarehe 19 kuwanywesha bila kuchanga chochote kutoka kwa mtu yoyote, na naalika watu 200. Yeah.
Hakuna shida yoyote kati yako na MAYMATHA yoyote?
Kwa nini umeuliza hivyo? Hakuna shida.
Sasa iko hivi, sehemu yote ambayo kuna business competition, ndio kuzungumzia ICU, kuna vipindi vingi sana vya umbea, lazima kuwe na link ya tunahitaji ile creativity, sawa.
Yes.
Anapokuwepo MAYMATHA ana kipindi ambacho anarani kama nyinyi mnavyorani, kuna baadhi ya privacy ambazo yeye binafsi anaweza asitoe, ili aende akafanye kwake, aonekane yeye ni mturumbani, sawa.
Yes.
Iko vipi hiyo? Mnamaliza vipi hilo swala?
Well, okay. Ukweli ni kwamba nilishawahi kumuuliza kuhusiana na kipindi chake, lakini sio kuhoji. Yaani nilimuuliza as in kutaka tu kufahamu, na sio tu mimi, hata Juma pia, na yeye mwenyewe alituambia ni kipindi cha habari na nini, which I believe it's so. Kwa hiyo ikionekana kwamba ni tofauti na vile, then nadhani swali lako naweza nikalijibu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu yeye kasema kwamba ni kipindi cha hard news tu, au ana wewe unakiona kwamba ni kinani? Si haujawahi kubahatika?
Yaani kwenye teaser yake inaonyesha kila kitu tuletee, na maana itakuwa umbea, entertainment, sijui nini, yaani siasa, ni kila kitu wao wanabeba.
Kila kitu. Okay. Kama ni kila kitu wanabeba, basi tuangalie, tutaona kama atataka kuchoma nyasi mkataba wake na DSTV hivyo, lakini
No, nadhani kila mtu ana kwa mfano nyinyi waandishi wa habari na kitu kinachosemeka hapa na kitu kimoja, lakini ina depend unavyoenda kuipresent habari yako kwenye chombo chako. Kwa hiyo MAYMATHA anachokifanya maybe ni kitu kimoja, lakini wao labda wanaweza wakaja na tofauti ya kupresent hiyo habari. Nadhani hivyo, lakini sidhani kama ni kitu ambayo itamshinda.
Something like that, ila tutajua.
Inaonekana
DSTV kutamu kuliko huko nadhani.
ukaribu wenu sio mkubwa kama mtu
Uliza maswali ya Chuga kidogo.
Muulize Chuga tu.
Tuulize Chuga.
anawazungumza
Ukaribu
wewe na MAYMATHA, yani ile ushikaji labda nini, ushauri nini.
ukaribu upo wa kikazi. Ya, ukaribu wa kikazi. Nje ya kikazi hatuna ukaribu huo, lakini ukaribu wa kikazi ni mkubwa sana kwa sababu mara nyingi waga tunakutana kama sio kwenye WhatsApp groups, tunakutana kwenye nini. Umeona, of course kama hivi press yangu ya leo ya ku release partnership na Chuga, ameniuliza na naamini pia tangazo pia na yeye pia atalipost kwa sababu tunasapotiana kikazi sana, na hata leo yenyewe alitamani kuwepo, sema tu ni kwamba anapokaa ni mbali kidogo.
Mimi nimenani hapo na nimependa umesaini mkataba yani kwa maandishi kabisa kufanya kazi na Chuga.
Yeah. Yes, na Chuga.
So kwenye ICU mnafanya kazi kishikaji, no contract, kwamba akitokea member mmoja ametetereka kidogo ni anaondoka tu kishikaji, hakuna mkataba.
Yeah.
Kama kuna mkataba, MAYMATHA na mkataba wa muda gani na ICU ama na DSTV?
No, no.
Nani anampa mtu mkataba hapo kwenye ICU?
Sisi kwenye IC kama ilivyo na Chuga hivi wanakuja wanasheria amevaa jumba kabisa mpaka linatisha. Ndio ilivyo na DSTV. Jumba ni suit boss. Ndio ilivyo na DSTV. Tofauti tu ni kwamba DSTV mikataba inatumwa online. Kwa hiyo unajazia online na wote tuna sign online. Kwa hiyo ukiamua kujichetua nje ya mkataba, na simaanishi kwamba MAYMATHA anajichetua nje ya mkataba, hapana. Yeye ameamua tu kufanya kipindi kingine ambacho tunakitakia heri, lakini ukiamua kujichetua nje ya mkataba, ukatoka nje ya vile ambavyo tumekubaliana labda na DSTV, and then ndo utakutana na malawyers wao mahakamani. Kwa hiyo mkataba na DSTV uko strict na wote tunasimama katika misingi hiyo.
Wewe una concentrate na
Haya, tafuta mawakala kesho.
Yeah.
Asante.
Okay, sawa.
Hiyo ya kesho kwenda kwenye mawakala ule.
Oh, by the way, kesho tutakuwepo Kariakoo kwa ajili ya kutembelea maduka ya mawakala.
Tofauti. At least nadhani kwa wale ambao watapata taarifa hii, basi watakapotuona watupokee kwa mikono miwili. Na mimi mwenyewe binafsi nitakuwepo pamoja na timu nzima na models wangu, wote tutakuwepo kwa ajili ya kuonana na mawakala. Yeah. Nani?
Kuna wakala mmoja. Nani? Clinton. Njoo kwa hapa.
Mama.
Bado hajafika.
Tayari.
Sasa kwenye mic hapa mnaona kweli?
Tutoe.
Drama TV.
Na nilikuwa sababu ni mpya. Tarehe 1. Wao wanajua wanachokifanya.